Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 13 na kichwa cha somo kinasema kutoweza kwa mwanadamu kujiokoa mwenyewe. Fungu ni katika Wagalatia 2 fungu la 16, nalo limeandikwa, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Yesu Kristo. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa njia ya imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Baba yetu mtakatifu, tunakuja kwako tena siku hii ya leo. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe neno lako, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mkataba mwingine uitwao katika maandiko ya Agano la Kale lilifanywa kati ya Mungu na wana wa Israel pale Sinai, ambalo lilithibitishwa kwa damu ya kafara. Mungu aliwapatia wana wa Israel sheria yake ikiambatana na ahadi ya baraka kuu katika sharti la utii. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Kisha mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Kutoka 19 fungu la 5 hadi la 6. Watu hawa hawakutambua hali ya dhambi ya mioyo yao wenyewe, na kwamba pasipo Yesu Kristo ilikuwa vigumu kwao kutunza sheria ya Mungu, na bila shida waliingia katika agano la Mungu wakisihi kuwa walikuwa na uwezo wa kuthibitisha haki yao wenyewe. Walitangaza, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi walitangaza. Hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Kutoka 24 fungu la 7. Walikuwa wameshuhudia utangazaji wa sheria ya Mungu katika utukufu wa kutisha, na walitetemeka kwa hofu pale mlimani, na bado majuma machache tu hayakupita kabla ya kuvunja agano lao na Mungu. Nao waliinama kuabudu sanamu ya kuchonga. Hawakuweza kutumainia fadhili za Mungu kupitia kwa agano ambalo walikuwa wamelivunja, na sasa wakiangalia hali yao ya dhambi na hitaji lao la msamaha, walifanywa kuhisi hitaji lao la Mwokozi aliyefunuliwa katika agano la Ibrahim na kuonyeshwa kwa njia ya kivuli matoleo ya kafara. Masharti ya agano la kale yalikuwa tii na ukaishi. Mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda, bali na alanie asiyeweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya. Ezekiel 20 fungu la 11, Walawi 18 fungu la 5, Kumbukumbu 27 fungu la 26. Agano Jipya lilisimikwa juu ya ahadi bora zaidi, ahadi ya msamaha kwa dhambi na ya neema ya Mungu kufanya upya moyo na kuleta katika mapatano na kanuni za sheria ya Mungu. Njia pekee ya wokovu ilitolewa chini ya agano la Ibrahim.